Biblia ndio inayoongea habari za Agano la Kale na Agano Jipya, na kwamba mambo ya Agano Jipya kwa mujibu wa Wakolosai ina mambo tofauti kabisa na yalivyokuwa katika Agano la Kale. Ndio maana wale wote wanaoamini mambo hayo wakiambiwa nyinyi sio Wakristo, wengine wanachukia. Tuko kwenye Agano Jipya, wewe unataka uendelee kung'ang'ania mambo ya Agano la Kale.
Wao nikiongea na kama mtu Mwalimu Masawe ni wa Sabato wakina Mwalimu Ndacha, wanasema sawa, tunasema imekuja neema, alafu wanauliza swali. Kwa hiyo kama neema imekuja, hatupo chini ya amri. Amri zile zipo 10 na moja ya amri zile 10 ipo ya Sabato. Ya Sabato ndio inatoka au na zingine? Je, sasa haya tusishike Sabato? Mkristo mwingine atasema ndio tusishike tena, iwe imepita. Je, sasa tuzini? Tuibe?
Asante sana. Swali hilo limeulizwa zaidi ya mara milioni 1.
Mara nyingi sana.
Alafu inaonekana wanaojibiwa hawako tayari kupokea majibu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tumetembelewa na Mwalimu Daniel Mwankemwa, moja ya wanatheolojia ambao tunao ukanda huu wa Afrika Mashariki. Leo tukasema tufanye kipindi kimoja ambacho kimekuwa kikichanganya sana watu ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho yanayofundishwa na wahadhiri wa Kikristo. Leo nikasema tuongelee jambo hili. Imeonekana kuna mkanganyiko au mpishano wa kuyaelewa maandiko. Walimu mnaofundisha Ukristo mnaelewa maandiko kiutofauti tofauti, kitu ambacho watu wa nje kinawachanganya kwamba kwanza nyinyi Wakristo wao mnajinasibu mna Roho Mtakatifu, kwamba maandiko ya Biblia uweze ukayasoma hivi hivi kwa akili tu, utayaelewa ukiwa na Roho Mtakatifu. Sasa nyinyi wenye Roho Mtakatifu, ina maana Roho Mtakatifu ndio anakuja na wachanganya changanya, au ni nyinyi wenyewe kwa maamuzi yenu yanasababisha kila mtu atafsiri maandiko vile anavyopenda yeye? Ndio maana mnakuwa mnapishana. Huyu anasema kuna Utatu Mtakatifu, huyu anasema hakuna Utatu Mtakatifu, huyu anasema Yesu ni Mungu, huyu anasema Yesu sio Mungu yule mkuu. Mnakuwa mnapishana pishana hapo. Kwa hiyo nikasema sio mbaya leo tuliongelee hili. Juzi hapa tulifanya kipindi na Mwalimu Sule akasema yeye kwamba yeye ameshaanza kufanikiwa kuwashawishi baadhi ya Wakristo wakubali kwamba Yesu sio Mungu, kama ambavyo Waislamu wamekuwa wakihubiri miaka yote kwamba Yesu sio Mungu, Mungu ni wa pekee, Yesu yule ni mtume kama ambavyo ni mitume wengine wamekuja. Kwa hiyo mwalimu, leo tuanzie hapa tujue kwanza msingi wa haya matatizo unatokea wapi? Kwa nini kunakuwa na mkanganyiko? Walimu wote mnafundisha Ukristo, wote mnatumia Biblia, maandiko yale yale mnayatafsiri tofauti. Karibu sana mwalimu.
Kwanza asante sana. Ninashukuru kupata nafasi ya kuwatembelea. Na swali lako ni swali la msingi sana. Mimi ningeongeza hapo kwamba ni maswali ambayo watu wanajiuliza, lakini msingi wake ni mmoja tu. Umekiri kwamba Biblia inasema maandiko haya yaliletwa na Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu alipokuwa anayaleta alitaka tupishane? Jibu ni kwamba hapana. Kama hakutaka tupishane, manake kumbe kuna msingi mkuu wa fundisho kuu ambalo linaanzia katika maandiko, alafu ndipo mafafanuzi yanaenda au yanafuata. Sasa swali lako linakuja kwamba upishano huu unasababishwa na nini? Upishano huu unasababishwa na sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, kwa mfano, sasa hivi tuko katika kipindi cha Agano Jipya. Lakini anaweza katoka kikundi fulani kinaposoma maandiko msisitizo wake unakuwa kama ulivyokuwa Agano la Kale. Ingawa sasa hivi tuko kwenye Agano Jipya. Umeona tatizo? Kwa hiyo lazima kutatokea utofauti kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye Agano Jipya, mambo mengi ya Agano la Kale kwa mujibu wa maandiko yanahesabika ni kivuli, yalishapita. Sasa anatokea mtu, tuko kwenye Agano Jipya, anaenda kukibeba kivuli, anataka kuja kukijaza kwenye original. Wakati hata tu kwa sheria za kibinadamu ukipewa kitu photocopy, kwa mfano umepewa cheti au hati ya photocopy, ili itumike iwe halali, lazima uende kwa mwanasheria akaigonge muhuri kuicertify. Lakini je, ukiwa na hati ile halisi kwa maana original, unahitaji kwenda kuigonga muhuri? Huhitaji. Nimeamua nitumie huu mfano Wa mambo ya kibinadamu kabisa ili waelewe Biblia. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 na 17 yameongelewa pale mambo ya Sabato, mambo ya sikukuu, mambo ya kuangalia miandamo ya mwezi, mambo ya vyakula. Hayo yote yalikuwa kivuli. Ndio maana uone wakati mwingine watu wanapata nayo shida sana. Ni kama vile ambavyo huwezi kwenda kuonyesha cheti cha photocopy kama hakijawa certified. Ndio mahangaiko ambayo wanayapata na leo. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo kwamba kwa nini kunatokea na utofauti wa kutafsiri maandiko. Kwa hiyo wengine wanatafsiri maandiko tukiwa kwenye agano, maandiko ya Agano Jipya tukiwa kwenye Agano Jipya, lakini kuna wengine wanatafsiri maandiko ya Agano la Kale tukiwa kwenye Agano Jipya, badala ya kutafsiri maandiko ya Agano Jipya kwa kivuli cha Agano la Kale, kwamba Agano la Kale lilisema hivi, utimilifu wake uko hivi katika Agano Jipya. Sasa wengine wanageuza, wanataka kuivuta Agano Jipya ndiyo iende, yani Agano Jipya irudi ionekane kama ya Agano la Kale. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kupotosha maandiko. Yaani andiko limesema hivi, wewe unaenda kusema ya kwako. Namna ya kupotosha ni either kuongeza kisichoandikwa au kuondoa kilichoandikwa au kukinyamazia kimya kilichoandikwa. Wakati mwingine hata kudai hakipo. Mfano ni wale wengine ambao anaweza kafika mahali akakwambia Biblia imekosewa.
Sawa sawa.
Hasemi, yaani anapokuambia Biblia imekosewa, yani manake kwa akili yake kwa wakati ule yeye ndio anaona yuko sawa, ila Biblia yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu imekosea.
Sawa sawa.
Angalia kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 ule mstari wa 14 mpaka wa 16. Anasema hivi: kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele zake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. 16. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Umeona? Kumbe kuna kundi jingine ambao kazi yao ni kuyapotoa maandiko. Unajua kwa nini hapa Petro amemtaja Paulo? Paulo ndio alikuwa mtume kwa mataifa. Sasa watu wa mataifa, yani watu wa mataifa ni wale wote wasio Wayahudi. Sasa watu wa mataifa badala ya kuzielewa vizuri nyaraka za Paulo, wao wanafika mahali wanazipotoa. Na kundi kubwa la hawa wanaozipotoa ni wale ambao wanataka kuturudisha kwenye Agano la Kale, japo tuko kwenye Agano Jipya. Petro hapa anasema kuna mambo ambayo mtume Paulo ameandika, watu wasio na elimu, wasio na
elimu.
Kumbe ili ulifahamu neno la Mungu lililoletwa na Roho Mtakatifu, elimu ni muhimu. Kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia alikuwa anasema, mimi nawadharau sana wanaokwenda kusoma theolojia. Theolojia manake ni elimu kuhusu Mungu. Kwa Kiswahili inaitwa taalimungu. Watu wanaenda wanasoma mpaka wanakuwa maprofesa. Sasa anatoka mtu ambaye hajabahatika hata kwenda chuo cha Biblia, anaweza kakwambia hiyo theolojia tu hiyo. Umeona hicho kitu? Alafu kimsikiliza anachokuja kuongea yeye, unakuta anaongea ni upotoshaji tu kama ilivyoandikwa hapa. Kwa hiyo maandiko hapa anasema watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Kwenye eneo hili naomba tu niwe wazi. Kuna ndugu mmoja anaitwa Francis Ndacha.
Mwalimu Ndacha.
Mwalimu Ndacha. Kabla alikuwa anafundisha vizuri tu kwamba Yesu ni Mungu mkuu.
Na amehubiri hivyo kwa muda mrefu.
Okay.
Akafika mahali andiko hili likamwangukia, akaanza kupotoa maandiko akitangaza Yesu siye Mungu.
Okay.
Tena siye Mungu mkuu. Akatokea mhadhiri wa Kiislamu anaitwa Dr. Sule. Akasema huyu, yana kimkusudia Ndacha, ameshakuwa Muislamu nusu.
Okay.
Maana yake awe Ndacha ananisikia, awe Sule ananisikia, na wote jumuiya ya Kikristo ya Wakristo wote na Waislamu wote, mpaka siku Ndacha atakapobadilisha aina ya mafundisho yake ya upotovu, ndipo Uislamu utamtoka.
Okay.
Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea hivi, kumbe tayari Waislamu walikwisha kumsilimisha Ndacha.
Okay.
Ili atoke kwenye hilo, kwa sababu hawezi kuja hapa akawa anakuambia tu amekazana tu Yesu mwana wa Mungu. Kina Sule wanajua.
Okay.
Lakini wakisema Yesu mwana wa Mungu, kina Sule wanajua kwamba Mungu hazai wala hazaliwi. Kul huwa Allahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo ni surati Ikhlas, sura 112 kwenye Korani.
Okay.
Kwa hiyo kina Sule hayo wanajua.
Sasa.
Kina Sule wanatamka shahada yao, wanasema la ilaha ila Allah. Yaani hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo kwa kina Sule Allah ndiye Mungu mkuu. Ndio maana wanasema Allahu Akbar. Yaani Allah ni mkuu, Allah ni mkubwa.
Sasa.
Huyo ni upande wa Waislamu. Kwetu sisi Wakristo ndani ya Biblia, kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13 kinasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo kwa Waislamu wanaye Allahu Akbar, yani Mungu mkubwa wao, na kwa mujibu wa Biblia tunaye Yesu ambaye ni Mungu mkuu. Ndacha ambaye anasema anatumia Biblia anakwenda kutumia, yani amechukua kauli ya Waislamu ya kukana ukuu, umungu mkuu wa Yesu, na Ndacha naye anaukana. Kwa mpaka hapa ili andiko hili kwamba kuna watu wanapotoa na maandiko. Ndio nimetoa huu mfano kukuonyesha kwamba hakuna ambacho Biblia inaandika hakiwezi kikatimia. Kwa hiyo kinatimia. Kwa hiyo nimekupa mfano huo wa pili kwamba ni watu wanaopotoa maandiko, na nikakupa mfano wa Ndacha, Francis Ndacha wa kule Kenya, anavyopotoa maandiko kwa kusema Yesu siye Mungu mkuu. Mimi tuliwahi kusoma hata lugha yake ya Kiyunani ambayo ndio lugha ya asili. Bado ilionyesha hivyo na itaendelea kuonesha hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili inayoleta utofauti. Kwa mfano wewe fikiria, kama mimi nilikuwa nafikiria kwamba Ndacha ni Mkristo mwenzangu, kumbe ghafla tu, kumbe aina ya mafundisho yake yamemtoa kwenye Ukristo, sasa ni Muislamu nusu. Tunachosubiri atamke shahada. Mimi nilitoa ushauri na ambao naomba niurudie tena. Nilimwambia tu kwamba ili aondoke kwenye lindi hilo, basi ageuze mafundisho yake, afundishe kama Biblia inavyofundisha, ili asiwe ameyapotoa. Kwa sababu ukipotoa tu kuna consequences zake. Sisi wengine tunahubiri kwamba Yesu ni Mungu mkuu, na hata ningeulizwa, yani hata Waislamu dunia nzima, ningekuwa peke yangu na Biblia nitathibitisha, kwa sababu hawezi kufuta. Kwa hiyo hiki ni sababu ya pili, na hizi ndio sababu kubwa mbili.
Sasa kwa mtu ambaye anatazama anajifunza kutoka kwa walimu, kwa sababu wote ni walimu na mnafundisha na watu wengi wanaofuatilia na wanajua mnafundisha Ukristo, mtu anatambuaje kwamba haya mafundisho ndiyo ya kweli na haya ni mafundisho ya uongo? Ikiwa wote mnatumia Biblia na wote mnaongozwa na Roho Mtakatifu, mtu anajuaje kwamba haya mafundisho ni ya kweli, haya ni ya uongo? Kwa mfano hivyo mnavyosema haya, hapo umetoa mfano wa kusema kwamba wana msingi wao wanautoa kwenye Agano la Kale wakati tayari tupo Agano Jipya. Wao wanasoma Biblia, wanaona Agano Jipya na Agano la Kale, Vyote vinafaa kufundisha na wanaona kweli inafaa wafundishe, na vile wanavyofundisha wanasema wanatoa kwenye Biblia, na kweli wanasoma Biblia, wanatoa na ushahidi wao kwamba tumetoa hapa kwenye Biblia. Lakini wewe ukija kusema Agano la Kale ni kivuli, unakuwa unamaanisha nini? Halifai tena kutumika kufundisha, haufai tena msisitizo wake, au inakuwaje hapo? Na sasa na swali langu lile la mwanzo usilisahau la kwamba je, tunatambuaje sasa kwamba kwa Mwalimu Mwankemwa bwana huyu sasa ndo sahihi, kwa Mwalimu Ndacha anakosea, au Mwalimu Ndacha ndiye sahihi, Mwalimu Mwankemwa anakosea, ili tusiwe na mkanganyiko huo wa Wakristo?
Asante sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Sasa
Sasa umesema mafundisho, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu.
ndio
Sasa swali, Yesu alianzisha imani kwenye Agano la Kale?
Hapana, Agano Jipya.
Ni Agano Jipya. Kwa hiyo maana yake msingi wa kwanza wa mtu atajuaje? Lazima aanze kuangalia kile ambacho Yesu ameanza kufundisha kwenye Agano Jipya. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili sasa, ulisema mbona wengine wanatumia Torati? Ya, je, wakitumia Torati kwani kuna shida gani?
Inaonekana sasa haifai au haipo, kwa sababu kama hivi tuna Wakristo ambao wanasema Sabato ipo, wengine wanasema hakuna Sabato kwa sasa bwana, hayo mambo yalishapita, Sabato ilipita.
Inaonekana haifai.
Haya, kuna vyakula ambavyo ni najisi, hakuna vyakula ambavyo ni najisi sasa hivi, hivi vitu vingine vyote vilishapita. Yaani bado tupo chini ya amri. Mwingine anakuambia sasa hivi ni neema tu, amri zile amri. Mwingine anakuambia hapana, tupo kwenye amri, ile neema inatusaidia kushika amri. Mwingine anakuambia hizo amri zilishapita, sasa hivi ni neema ya Yesu Kristo.
Asante sana. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Okay.
Torati ambayo ndio tukisema Torati tunamaanisha Agano lote la Kale. Kwa mujibu wa Biblia hii ndani ya Agano Jipya sasa, angalia Agano Jipya inaitazamaje Torati. Inasema Torati ilikuwa kiongozi cha kutuleta kwa nani?
Kwa Kristo.
Kutuleta kwa Kristo. Na nimekusomea kwenye Waibrania sura ya 12 mstari wa 2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Kumbe Torati ilipotuongoza kwa Kristo, tulipofika kwa Kristo, Kristo akatuanzishia imani yetu.
Okay.
Sasa je, tunatakiwa tuendelee kuishi na imani ya Torati?
Ya Kristo of course.
Tunatakiwa tuishi imani ya Kristo. Na maandiko yanasema nini hapa? Angalia tena. Naomba nikusomea hapa Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 16 na 17. Watazamaji wetu, hiki anachouliza hapa, nashukuru leo anachouliza simulizi, anauliza jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi sana ambalo watu wengi linawachanganya. Haya, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17 anasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mstari wa 17, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Okay.
Umeona?
Sasa
Ndio maana kwenye Wagalatia 3:24 ikasema Torati ni kiongozi cha kutuleta kwa nani? Kwa Kristo.
kwa Kristo.
Na hapa panasema hayo mambo ya sikukuu mpaka ya Sabato ni kivuli, bali mwili ni wa Kristo. Umeona? Hapa napo panakuja kuishia kwa Kristo. Sawa? Kwenye Wagalatia panakwenda kuishia kwa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ndio mwanzilishi wa imani yetu. Kwa hiyo sasa, je, Agano la Kale kazi yake ni nini? Nimekuambia ni kutuonesha yale yaliyokuwepo, lakini akiwa yana pointi kwa yule anayekuja ambaye ni nani? Ni Kristo. Sasa Kristo akishakuja anafanya nini? Kristo akishakuja anatuanzishia imani. Sasa kama Kristo amekuja na anatuanzishia imani, yale yaliyokuwa ya zamani Biblia inayasema ni nini?
Ya, katika kitabu cha Waebrania, turudi hapo. Angalia inaposema hapo Waebrania sura ya 8. Waebrania sura ya 8. Waebrania sura ya 8. Nitasoma kuanzia mstari wa 11. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake. Kuna kitu hapa nataka nianzie mstari wa 8 ili watu waelewe.
Sawa.
Mnisamehe, naomba nianzie pazuri, naomba nianzie mstari wa 6. Tutafika mpaka wa 13.
Sawa.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Huyu ni Yesu hapa. Amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Umeona qualification hizi? Kwa maana yake this is tungewezaje kwenye comparative.
Ndiyo.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo
Tukifananisha na lile la Agano la Kale na Agano Jipya.
Kwa hiyo agano la kale lilikuwa good, likaja hapo katikati likawa better, lakini tulipofika kwenye likaja agano jipya sasa. Agano jipya likawa the best.
Okay. Sawa. Kwa
Sijamalizia sasa andiko. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Okay.
Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu. Mimi nami sikuwajali, asema Bwana. 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao yote na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sikiliza mstari wa 13. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Ndio sababu sasa alipokuja Yesu ambaye ndio original, ikabidi yale yote agano la kale limekuwa kuukuu na kutoweka. Kutoweka kwake sio kwamba sasa halimo kwenye Biblia tulionayo, limo lakini kama kivuli.
Okay.
Tukija kwenye original, yani kwa maana kwa Yesu tukimsoma alafu tunasema hivi kwenye kivuli kuliandikaje? Ndio tunarudi kwenye agano la kale. Tunasoma kwamba atasulubiwa kule, angefanyika kama mwanakondoo. Kweli tunaona huku amefanyika kama mwanakondoo, amekuja. Kwa hiyo Biblia ndio inayoongea habari za agano la kale na agano jipya, na kwamba mambo ya agano jipya kwa mujibu wa Wakolosai ina mambo tofauti kabisa na yalivyokuwa katika agano la kale. Ndio maana narudia kujibu swali lako tena. Akitokea mtu bila kujali ni nani akaendelea kukujaza mambo ya agano la kale wakati uko kwenye agano jipya, kwanza yeye mwenyewe atachoka moyo. Alafu pili, majibu atakayoyapata kutoka kwenye agano jipya atajikuta hana imani. Ndio maana wale wote wanaoamini mambo hayo wakiambiwa nyinyi sio Wakristo, wengine wanachukia. Kumbe ni kwa sababu hiyo kwamba kwa nini tuko kwenye agano jipya, wewe unataka uendelee kung'ang'ania mambo ya agano la kale. Inafika mahali mpaka unakosa imani. Hii ndio sababu.
Sawa sawa. Sasa tuangalie kwenye msingi wa hayo majibu ambayo tayari umeyatoa. Kwa mfano wao nikiongea na kama mtu Mwalimu Masawe ni wa Sabato akina Mwalimu Ndacha, wanasema sawa, Tunasema imekuja neema, alafu anauliza swali. Kwa hiyo kama neema imekuja, hatupo chini ya amri. Amri zile zipo 10 na moja ya amri zile 10 ipo ya Sabato. Ya Sabato ndio inatoka au na zingine? Je, sasa haya tusishike Sabato? Mkristo mwingine atasema ndio tusishike tena, iwe imepita. Je, sasa tuzini, tuibe, tuwadharau wazazi, tuseme uongo kwa sababu hatupo chini ya sheria? Au hizo zote hatutazifanya kwa kuwa neema ya Kristo ipo ndani yetu, ule utakatifu wa Kristo upo ndani yetu, ndo unatusaidia tuzishike hizi zingine. Yaani vyote hivyo kwamba hata tuzini, hatuibi, hatusemi uongo, tunaishika Sabato kwa sababu tuna neema ya Kristo au utakatifu wa Kristo upo ndani yetu. Au sasa kwa kuwa sasa kuna neema, basi hizo zote sasa tuzivunje tu kama vile ambavyo Wakristo wengine hasa Wakristo wa Jumapili wanavyoivunja Sabato.
Asante sana. Swali hilo limeulizwa zaidi ya mara milioni 1.
Mara nyingi sana linaulizwa ndio.
Alafu inaonekana wanaojibiwa hawako tayari kupokea majibu.
Sawa sawa.
Nasoma Mathayo, Injili ya Yesu ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 5 mstari wa 17. Inasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kuitimiliza.
Sawa sawa.
Umesikia?
Ndio.
Hawa wanaoongeaga hizo hoja hizo huwa wanasoma hivi: msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua. Huwa wanaishia hapo.
Okay.
Ili neno hili bali kutimiliza huwa hawataki kulijadili.
Okay.
Kwa sababu wangelijadili hili wangeelewa maandiko kule mbele yamesema nini.
Sawa sawa.
Naomba nirudie tena hapo.
Ndio.
Hapa pamesema bali kutimiliza. Sijaja kutangua Torati, bali kutimiliza.
Ndio.
Neno hapa la kutimiliza nzuri kwa Kiingereza cha leo tungesema to amend.
Okay.
Yeah, there are some sort of amendment in the New Testament.
Okay.
Sawa?
Sio kwamba kukamilisha.
Sio kukamilisha, kutimiliza.
Okay.
Namna gani sasa ya kutimiliza?
Ndio.
Namna ya kutimiliza. Ya kwanza, amri zote jinsi zilivyokuwa zinahesabika katika Agano la Kale, katika Agano Jipya, aidha zikapunguzwa makali au zikaongezwa makali.
Ndio. Sawa sawa.
Narudia eneo hilo, jinsi Yesu alivyotimiliza,
Ndio.
kwamba hizo amri 10 zinazosemwa katika Agano Jipya aidha zimeondolewa makali au zimeongezwa makali. Tunakwenda sawa?
Naenda sawa.
Kwa mfano, nimekuwa na kusomea hapa kwamba Torati ni kivuli.
Ndio.
Umeiona mpaka tukasoma habari ya Sabato kwamba ni kivuli.
Ndio.
Maana yake nini? Imetimilizwa.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu imetimilizwa, mahali pa Sabato leo, nataka nianze na hiyo kwa sababu ndio hoja.
Ndio.
Mahali pa Sabato, mahali pale ilipokuwa Sabato leo katika Agano Jipya ni wapi? Ni kwenye Ufunuo 1:10.
Okay.
Ngoja niisome hapo. Tena utakuwa unaniambia amri moja moja.
Sawa sawa.
Aya. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10. Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Ndio.
Hii siku ya Bwana imepataje kwamba siku ya Bwana hapa? Unabii wote wa Torati ulisema Yesu atasulubiwa na siku ya tatu atafufuka. Hii siku inayoitwa siku ya tatu katika unabii kwenye Agano la Kale ndio hii inayoitwa siku ya Bwana kwenye Agano Jipya,
Okay.
ambayo kwa Kiyunani inaitwa Kyriake Hemera, haiitwi Sabato. Kuna majina mawili hapo. Kuna Sabato, yani kwa Kiyunani hii siku ya Sabato inaitwa Sabato kwa Kiyunani, ambayo hii ndio siku ya Jumamosi.
Okay. Ndio.
Alafu kwenye Agano Jipya tunayo Kyriake Hemera, siku ya Bwana, ambayo leo ndio inaitwa Jumapili.
Sawa sawa.
Sasa hii ukisema kwamba kwa sababu unasema hiyo imefutwa, kwa hiyo tuzini, amna.
Ndio.
Hapa nimekupa moja kwanza ili ujue mabadiliko ni yapi. Sasa tuanze amri ya kwanza. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Aya, kwenye Agano Jipya angalia kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13.
Okay.
Inasema hivi: Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Tunakwenda sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kwenye Agano Jipya, swali hapa, kwani hapa Yesu wako wangapi? Yesu yuko mmoja.
Yupo mmoja ndiye.
Kwa hiyo kule kama kwenye Agano la Kale palisema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tuko kwenye Agano Jipya, huyo Mungu mwenyewe ambaye hatutakiwi tuwe na miungu mingine ila yeye ni nani? Si huyo hapa Yesu.
Okay.
Hii ni amri ya kwanza. Amri ya pili inasemaje?
Amri ya pili.
Kwa sababu nataka tuende kwenye moja moja.
Sawa sawa. Ngoja niziweke nizisome sawa.
Soma hapo kwenye ile Kutoka 20.
Sawa sawa. Sawa. Okay. Ndio, Matendo ya Mitume sura ya 15.
Ehe. Anasema tuanzie Matendo ya Mitume 15:28. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo ya lazima. Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na haya mwafanya vyema wa salamu. Huu ni waraka ambao mitume wa Yesu ndani ya Agano Jipya wanawaandikia wale watu wa mataifa ambao kuna watu walikuwa wanawashurutisha kwamba waendelee kufuata Agano la Kale.
Sawa sawa.
Ndio hapa mitume wanasema tuko kwenye Agano Jipya. Vitu ambavyo hawa hawatakiwi kuendelea kuvishikilia ndio hivi ibada, vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hiyo maana na sanamu haitakiwi.
Okay.
Sawa? Na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na haya mtafanya vyema wa salamu. Tayari tunayo kwenye Agano Jipya.
Okay.
Na anasema haya, mkijizuia na haya, yani hapo nyinyi mmekuwa wataua, watu wa Mungu. Haya, nyingine inayofuata
Hiyo usilitaje bure jina la Bwana.
sasa, usilitaje bure jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Tuangalie hapa katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12.
Ndiyo.
Anasema hivi, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa nini mitume hawa walisema haya maneno? Walisema haya maneno baada ya Petro na Yohana kumponya mtu.
Okay.
Umeona?
Ndiyo.
Na wakamponya mtu kwa jina la Yesu.
Sawa sawa.
Walipomponya mtu kwa jina la Yesu, wale watu wakachukia. Wakafanya nini? Tuanzie mstari wa 6.
Ndiyo.
Ngoja mstari wa 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine wa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Okay.
Tunalo jina. Kwa hiyo hapa anaposema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sasa hawa walikuwa wanawalaumu mitume wa Yesu, wakati Yesu ndio aliyewaamuru kwamba mtawatoa pepo kwa jina langu na vilema watatembea kwa jina langu. Mitume wamefanya kwenye Agano Jipya. Lakini hawa wenye mawazo ya Agano la Kale, kama vile nilivyoeleza, angalia wanakuja kuwashutumu. Kumbe hawajui kwamba kwenye Agano Jipya jina linalotamba ni jina la Yesu.
Sawa, inakuja amri ya Sabato.
Tumeshaijibu ile.
Kwamba ni kutoka Sabato kuja Kyriake Hemera, ambapo katika Kyriake Hemera unapata Sabatismos. Sabatismos ndio unaipata kwenye Waibrania sura ya 4 mstari wa 9. Yaani iko hivi, nieleze vizuri hapo. Kwenye Agano la Kale neno Sabato unalipata na linapatikana mara 68, ambalo linamaanisha siku ya saba. Ile Sabato ambayo ilikuwa inafanyika siku ya saba. Kwa sababu hiyo ilianzia kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Mwanzo kote hulipati neno Sabato. Ingawa kuna watu wengine wao wanapenda wanairusha, wanasoma ile kwamba kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, kwa hiyo akastarehe, wanairudisha kwenye Mwanzo 2:1 mpaka 3. Wakati kule Bwana alistarehe, hakurudia tena. Yaani baada ya Sabato si ikaja Jumapili, baada ya Jumapili kwamba Jumatatu aliendelea na kazi. Hakuna hicho kitu Mungu.
Kwa sababu hii yenyewe ndio.
Bali kwa Mungu Yeye alikuwa amekamilisha uumbaji, hakuhitaji kitu kingine.
Hapo hapo ni kwenye hiyo hiyo Kutoka 20 ambayo ndio mstari wa 8 nasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako. Anakuja kutoa hapa mstari wa 11. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Asante. Sasa iko hivi, kuanzia huo mstari wa 11 kwamba alianza kupumzika ni Mungu Mwenyewe.
mwenyewe.
Lakini Mungu alipumzika kwa sababu alikamilisha kazi yake, sio kwa sababu amechoka.
Kwa sababu alikamilisha.
Alikamilisha. Ndio maana hapa nikasema baada ya kupumzika si ilikuwa siku ya saba. Kwa sababu wakati hata neno Sabato alipo. Alipumzika siku ya saba. Je, siku ya nane aliendelea na kazi?
Hapo hatujui. Lakini tunaona hii
Sio hatujui, haipo.
Tunaona tunapewa amri kwamba kwa nini tuishike Sabato ni kwa sababu Mungu alipumzika.
Sasa unisikilize.
Ndio.
Siku hiyo Mungu wakati yeye anapumzika, amepumzika kwa sababu amekamilisha. Kwa nini tusisome? Kwa nini tusisome? Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi mbingu na nchi ikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba, siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Ya saba.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, aliyoiumba na kuifanya. Maneno tunayoyapata hapa, sababu ya Mungu kupumzika, yani kukustarehe, ni kwa sababu alikamilisha, alifanya kazi. Sasa alichofanya ile siku ya saba, ile siku ya saba, baada ya miaka mingi wana wa Israeli wametoka utumwani Misri, akaamua kuwapumzisha. Ndio hapo sasa tunaposoma Kutoka 20:11 kwamba maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato. Sasa Sabato inayosemwa katika Kutoka 20:11 sio sawasawa na pumziko alilofanya Bwana.
Okay.
Maana hapo watu ndio wanapochanganya. Kwa sababu ukisema ni moja, basi lazima naye Bwana alikuwa amechoka.
Okay.
Je, does it make sense kwamba Mungu anachoka?
Hapana.
Na maandiko tumesoma yanasema alikamilisha kazi yake. Sasa alipokamilisha kazi yake yeye akastarehe. Na ndio maana baadaye sasa akaamua kwamba na wana wa Israeli wametoka utumwani, ngoja sasa tufanye nini? Na wenyewe wapumzike. Wapumzike siku gani? Ile mimi niliyomaliza kufanya kazi yangu. Akawapa. Lakini amewapa wale kwa sababu walikuwa wamechoka kutoka utumwani. Ngoja nisome hapa. Ngoja nisome. Lakini usisubiri, usisahau swali letu.
Sawa sawa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 kuanzia mstari wa 12. Inasema, ishike siku ya Sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Kumbe sababu ya kupewa Sabato, ambayo maana yake Sabaoth, yani pumziko, ni kwa sababu hawa walikuwa watumwa kwenye nchi ya Misri. Kwa hiyo wanapewa kupumzika na miili yao. Lakini kule Bwana hatuambiwi ni Sabato kwenye kitabu cha Mwanzo. Inasema akastarehe. Kwa nini? Amemaliza kazi. Kwa hiyo ndio Mungu naye akaona ile siku niliyostarehe kwa sababu nimemaliza kazi. Hawa walikuwa watumwa, wametumikishwa kwa kazi, wamejenga mapiramidi, kwa hiyo wamechoka, nitawapa nao wapumzike. Ndio maana hapa nasema kumbuka ulikuwa mtumwa, ndio sababu Bwana Mungu wako akakupa Sabato. Ingawa wengi hapa wanasema tunaikumbuka siku ya Sabato kwa sababu ndio Mungu kwa sababu ndio alikuwa kukumbuka uumbaji wake. Huo ni uongo. Kwa hiyo Mungu naye alikuwa mtumwa Misri. Jibu ni kwamba hapana. Tunarudi kwenye kitabu cha Petro, kuna watu wanapotoa maandiko. Na ndugu yangu Simulizi, wote wenye mtazamo huo mimi nimeshahojiana nao. Nafikiri hata wewe ni shahidi, hata nyinyi rafiki zangu ni mashahidi, nyinyi mnaotazama kwenye ile channel ya Bainat DMTV. Nimehojiana nao sana nikiwauliza hili swali. Hawawezi kujibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno Sabato kwa maana la pumziko la siku ya saba kwa mara ya kwanza ndani ya Biblia limeanza katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 23. Kwa maana kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, kitabu chote cha Mwanzo ulikuti neno Sabato, na unaanza kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 16 mstari wa 22. Unapoanza wa 23 ndio kwa mara ya kwanza unakutana na neno Sabato. Sasa angalia upotofu wa maandiko. Kwa hiyo wanalichukua hili neno Sabato shwapo wanalirusha mpaka kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo Mungu naye ni msabato. Yaani kwa akili zao sasa, Mungu naye ni msabato. Mungu naye anachoka kama wao. Mungu naye aliwahi kuwa mtumwa kwenye nchi ya Misri. Wakati hapa kwenye kitabu cha Kumbukumbu inasema umepewa Sabato kwa sababu upate kupumzika, kwa sababu ulikuwa mtumwa kwenye nchi ya Misri. Mstari wa 15 anasema hakikisha na mtumwa wako uliye naye umpumzishe kama vile na wewe ulivyopewa kupumzishwa. Ndio maana tukasema kwenye ile amri ya kuishika Sabato, alipokuja Yesu sasa akatuletea sabatismos. Sabatismos ni pumziko la ndani ya roho. Ndio maana sabatismos, na linapatikana mara moja tu ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 9. Haya, tuangalie amri nyingine.